Naam, Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali siku ya leo, amenipa kibali siku ya leo kukumbushana habari za neno la Mungu. Ujumbe ambao leo ninawaletea watumishi wa Mungu unasema, amini Mungu anatenda. Amini Mungu anatenda. Ndugu zangu wa Afrika na dunia nzima kwa ujumla, yamkini umekuwa ukipitia mateso, yamkini unapitia changamoto nyingi kwenye maisha yako, na wakati mwingine umejiuliza maswali, shida ulionayo, mapito ulionayo, ni lini yatakoma? Ni lini yatafika mwisho yake? Lakini usiku wa leo, ndugu yangu, nikutie moyo, nikutie moyo, hakuna jambo ambalo linashindikana mbele za Mungu. Yote mbele za Mungu yanawezekana, lakini jambo kubwa ni kumwamini mzee wa siku, ni kumwamini Mungu. Huyo ndiye anayeweza kufanya mambo yote, na huyo ndiye msemaji wa mwisho wa maisha yetu. Basi tutasoma maandiko kutoka kile kitabu cha Injili ya Mathayo, tutasoma sura ya 9 mstari wa 20. Tuone neno hili linatufundisha nini. Nasoma kama ilivyoandikwa. Natazama, mwanamke alikuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12. Alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. 22, Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Ndugu yangu msikilizaji, kama nilivyosema hapo awali, yamkini unapitia kwenye changamoto, unapitia kwenye mateso ya ugonjwa, unapitia kwenye shida ya uchumi, uchumi umekuwa ni mgumu. Lakini hapa tumesoma maandiko kutoka Injili ya Mathayo sura ya 9 20 22. Tunakutana na historia ya mwanamke ambaye yeye aliugua miaka 12 akiwa anatokwa damu, akiwa anatokwa damu. Wakati Yesu akifanya shughuli zake pamoja na wanafunzi wake, huyu mwanamke alimwendea Yesu, na alimwendea Yesu kwa imani. Huyu mwanamke alizamilia ndani ya moyo wake, alisema moyoni mwake, nikigusa vazi la pindo la Yesu nitapokea uponyaji, nitapona na hii shida niliyo nayo. Ndipo Yesu anageuka, anamtazama yule mwanamke, anamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya. Ndipo yule mwanamke akapokea uponyaji tangu siku ile, tangu saa ile mwanamke anapokea uponyaji. Kwa nini mwanamke huyu anapokea uponyaji? Alizamilia moyoni na kumwamini Yesu Kristo kwamba yeye anaweza kumponya. Ndipo Yesu anageuka, anaashiria uponyaji kwa huyu mwanamke, na mwanamke anapata neema ya kupona. Ujumbe huu, wana wa Mungu, ujumbe huu wasikilizaji, unatufundisha nini? Katika mambo unayoyapitia, katika changamoto ngumu unazozipitia, katika maisha magumu unayoyapitia, mwamini Mungu. Hakuna jambo linaloshindikana mbele za Mungu. Yote yanawezekana kwake na yanawezekana kwa anayeamini juu ya nguvu za Mungu. Usipoamini juu ya uponyaji wa Mungu, Mungu hana haja ya kuponya, kwa sababu hujaamini ndani ya moyo wako. Ninakusihi Mtanzania mwenzangu, nakusihi Mwafrika mwenzangu, ninakusihi dunia nzima, tumwamini huyu mzee wa siku, tumwamini Mungu kwamba Mungu anafanya, Mungu anatenda.
Mungu ni mwaminifu. Ukimwamini yeye, hakika anafanya. Haijalishi umeteseka kwa miaka mingapi, haijalishi umeumizwa namna gani, haijalishi shetani amekuonea kwa miaka mingapi, lakini ukichukua hatua ya kumwamini Kristo na kukubali na kukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa maisha yako, Mungu anaachilia uponyaji katikati ya maisha yako. Mungu na akusaidie sana. Mungu akutie nguvu, uwe na ujasiri wa kumwamini Yesu Kristo. Na kazi ya shetani imekuwa ni kutia wasiwasi, imekuwa ni kutia wasiwasi ili watu wasimwamini Kristo juu ya uponyaji wake. Ukishakuta ndani ya moyo wako kuna msukumo wa kutokuamini, ujue ni shetani anataka apande sumu kwenye maisha yako ili usipokee uponyaji. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu anafanya mambo makubwa. Mungu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Mungu anatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Mwamini Mungu peke yake. Wanadamu watakupoteza tu. Mungu na akubariki sana. Mungu aendelee kukutia nguvu. Mungu aendelee kukusaidia. Ninaamini utavuka salama. Tuombe. Asante jemedali wa vita, muumba mbingu na nchi, ninakushukuru, ninakuamini wewe Mungu katikati ya mapito ambayo watoto wako wanayapitia. Mfalme, shetani amepanda sumu kwenye maisha ya watu. Shetani ameleta majeraha kwenye maisha ya watu. Baba, majira haya, yeyote ambaye anapitia changamoto, yeyote anayepitia shida na matatizo, tunayeyusha kila roho za kuzimu, tunapiga kila madhabahu za kuzimu, hazina kibali katikati ya maisha ya watoto wako, maana umesema ya kwamba tukikuomba wewe tutapokea. Umesema ombeni nanyi mtapewa. Kwenye maandiko umesema kila aombaye hupokea. Nasi usiku wa leo tunakuomba wewe Mungu, na umesema utatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Nasi Mungu tunakuita usiku wa leo, watembelee watu wako. Wengine wako vitandani wanalia, wengine wako majumbani wanalia, wamekata tamaa wanalia, lakini uko Yesu mfalme wa amani. Tenda muujiza juu yao, washike mkono mfalme wa amani. Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai ninakuamini, nikiomba na kushukuru, amen.